So leo hii tunataka tudili na vitu kimoja tu, Gawaza Brain, vifaa vya muhimu katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Na hapa nilikuwa nikitengeneza sabuni ya unga. Sasa nitakufahamisha hatua ya kwanza, hatua ya mpaka ya mwisho, jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni ya unga. Ikiwa una swali, una comment, una tatizo, namba zangu za simu zitapatikana upande wa kushoto juu hapo. Kama kawaida. Sasa leo hii nataka nielezee vifaa ambavyo vinatumika kutengeneza sabuni ya unga. Sabuni ya unga ina vifaa vingi. Vifaa kimoja wapo kabisa natakiwa uwe na sulfonic acid. Sulfonic acid. Kitu cha pili ambacho natakiwa uwe utumie katika sabuni ya unga, natakiwa uwe na sodium sulfate. Sodium sulfate. Natakiwa kingine uwe na soda ash light. Soda ash light hii nayo ni ya muhimu. Kingine inatakiwa na perfume, uwe na perfume. Kingine optical brighter, optical brighter. Kitu kingine inatakiwa uwe na nansa. Hii ni vitu ambavyo vinakuwa vya muhimu sana sana. Utakuwa na maji, maji safi. Kitu cha nane hapa, kitu cha nane ambacho natakiwa uwe nacho hapa, hydrogen peroxide. Kwa hiyo ukiwa na vitu hivi tu hapa unaweza kutengeneza sabuni ya unga. Sasa katika hivi kuna kitu cha muhimu na vitu vingine sio vya muhimu. Hii hapa ni ya muhimu, lazima ipatikane. Sodium sulfate ni ya muhimu. Soda ash light hii hapa ni ya muhimu. Perfume unaweza ukaacha, sio muhimu. Optical brighter ni ya muhimu. Nansa unaweza ukaacha, sio ya muhimu. Maji lazima. Hydrogen peroxide unaweza ukaacha, sio muhimu. Kwa hiyo unaona kuna hii hapa nimetia kosa, hii hapa perfume, kuna hii nansa, kuna hydrogen peroxide. Hivi sio vya muhimu, unaweza ukaachana navyo. Ila ukatumia sulfonic acid, hii hapa nzuri, hii nzuri, ya soda ash light nayo inatakiwa, optical brighter inatakiwa, na hii hapa maji safi vile vile inatakiwa. Kwa hiyo ukitumia tu vitu hivi hapa hivi vichache hivi unaweza kutengeneza sabuni ya unga ikawa vizuri kabisa. Sasa kuna kama mtu anataka kutengeneze kilo 4, utengenezaji kilo 4. Sasa kilo 4 kuna vifaa ambavyo anatakiwa atumie. Kimfano sulfonic acid hapa. Kwanza nianze na maji. Kimfano nataka atengeneze kilo 4, maji atatumia gramu 250, 250 hii hapa gramu. Alafu sulfonic acid atatumia dash. Alafu soda ash light atatumia dash. Alafu sodium sulfate atatumia tena dash. Alafu optical brighter atatumia pia vile vile dash. Na kifano nataka atumie na hii nansa. Nansa vile vile atatumia dash. Sasa hizi dash hizi ukitaka kuzijua hapa ni kiasi gani, hapa kiasi gani, hapa kiasi gani, hapa kiasi gani, hapa kiasi gani, kuna namba zangu za simu hapo. Chukua namba zangu za simu hizo alafu nipigie au nitumie message WhatsApp, nitakutajia vipimo ambavyo hapo natakiwa uweke kiasi gani, hapa nataka kiasi gani, hapa nataka kiasi gani, hapa kiasi gani. Hii hapa ni kilo 4 tu kwa mtu ambaye anakuwa anaanza. Je, utapenda kufahamu vipimo vya umu? Hapa ni ngapi, hapa ni ngapi, hapa ngapi, maana hapa kuna dash, kuna dash, kuna dash, kuna dash. Sasa ukitaka kufahamu hapa ni ngapi, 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 nipigie simu. Kisha nipigie nitakufahamisha vipimo vinapatikana wapi na vinapatikana kwa bei gani. Kwa hiyo ni very simple yani. Chukua namba zangu hapo kisha nitumie message WhatsApp au nipigie. I say see you at the top. Namba yangu ya simu is hapa 0718 5676 89. Big up. Yep.